Zimekuwa magomvi, nyumba zilizokuwa nzuri zenye muonekano mzuri, hakuna mtu anaishi sasa, hakuna mtoto, hakuna nani, hakuna jirani, kila hiyo nyumba imekaa kimya. Mbona ninyi mnakosa kumtumikia Mungu kwa ajili ya nyumba zenu? Mbona mnashindwa kumtumikia Mungu kwa ajili ya watoto? Mbona mnashindwa kumtumikia Mungu kwa ajili ya biashara zenu? Mbona unashindwa kumtumikia Mungu kwa ajili ya kazi yako? Mbona hata Ijumaa huonekani kanisani kwenye maombi? Una sababu ya kutokuja? Ulikuwa unadeki nyumba, ulikuwa unafua nguo. Mbona Jumatano huonekani kwenye maombi? Una sababu ya aina mbalimbali. Nilikuwa nimeenda biashara, watoto wamenisababisha, sijui nimeenda wapi. Mbona una sababu yoyote? Hiyo sababu inamsababisha Mungu akukasirikie. Kila sababu anayetoa mwanadamu, nimalize. Kila sababu anayetoa mwanadamu ili imzuri apate sababu au apate nini? Apate uhalali wa kutokwenda kanisani, kutokwenda kutumikia Mungu, kufanya kazi ya Mungu. Kila sababu inamfanya yeye apate hasara, kwa kuwa Mungu akikukasirikia, hasara inakuja kwenye maisha yako. Kumbuka tunamtegemea Mungu atufanikishe kwa kila jambo, si sawa? Kama akitukasirikia, nani atatusaidia? Unaweza kumsaidia mtu ambaye una hasira naye? Unaweza kumpa chakula mtu ambaye umemkasirikia? Unaweza kumsapoti mtu ambaye umemkasirikia? Unaweza kumsemesha mtu ambaye una hasira naye? Kama huwezi, ndivyo Mungu alivyo. Kama mtu akikukasirikia, hawezi kukupa chochote cha kwake. Kwa hiyo basi tuhakikishe tunamfurahisha moyo wa Mungu ili aweze kutupatia vitu kutoka kwake: amani, furaha, uponyaji, uzima na kadhalika, na baraka tele. Mungu awatunze. Tusimame. Natamka katika jina la Yesu, neema ya Mungu iwe juu yako, baraka za Mungu zikamilike juu yako. Mungu akakubariki utokapo na ingiapo, katika jina la Yesu. Kama kuna mtu yeyote anahitaji maombi, kuna jambo nataka tuombe, njoo hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Hakuna? Basi tutamaliza ili tupishe ibada ya pili na Bible study.